Mnajua sasa hivi nawapenda sana kwa sababu mmeanza kuniheshimu, mnanielewa, tunafurahi kwa pamoja, hamnigomei kila ninachowaambia, mmebadilika. Mimi mwenyewe pia nimebadilika, hata mavazi yanayovaa. Sasa hivi si afadhali? Navaa kabisa mavazi ya ualimu ya kiheshima. Najua mwezi tena kunigomea, tutaendelea vizuri. Ngoja nimpishe Mwalimu Tusubile, naona sasa hivi ni muda wa kipindi chake. Mimi kipindi changu kimeisha. Sawa? Nawapenda sana.
Wanafunzi, hamjambo eh? Marhaba. Kipindi changu, lakini nasikitika leo hatusomi. Punguzeni jaziba. Leo tuna ugeni. Afisa elimu anakuja. Sijajua kilichomleta shuleni ni nini, lakini mwalimu mkuu ameniambia kama unaenda darasani usifundishe kwa sababu afisa elimu tayari amekaribia kufika. Kwa hiyo imebidi nije tu kwa sababu kipindi ni cha kwangu, kisiishe bure bure hata sijaingia darasani kuwasalimia na kuwapa taarifa hizi. Kwa hiyo niombe moyo wa pole kwa taratibu, chukueni daftari, jisomeeni. Kama mgeni atawahi kuondoka, nitaangalia kama hakuna mwalimu yote darasani yupo, nitakuja tutaendelea na kipindi, sawa? Unasema?
Ningeomba hata kama tusomi, ungetusikiza hata vipaji vyetu kidogo kwa muda mchache kabla mgeni hajafika.
Mimi huwa nasikiliza vipaji ili kutengeneza tension yenu. Kipindi tu nikianza kufundisha mnielewe kwa usahihi, ndio maana naanzaga kusikiliza vipaji. Ila kwa sababu hatusomi, acheni tu niondoke, siwezi kusikiliza vipaji na wakati hatusomi.
Lakini mwalimu, mimi kama mimi vile vipindi vya darasani mimi sielewi. Mimi na kipindi ambacho nakipenda kipindi chako cha kusikiliza vipaji. Sababu naamini kipaji changu ndio kinifikisha mbali katika maisha yangu. Mimi mambo ya kusoma soma sielewi mwalimu.
Kwani wewe una kipaji gani?
Kama mimi nina kipaji cha kuchekesha.
Kipaji cha kuchekesha? Kwa hiyo hapo tukikwambia tuchekeshe utatuchekesha.
Ya.
Haya, tuchekeshe.
Unaambiwa hiyo jana kule Mbande kule, ule mlima Bamia, ilitokea ajali yani. Kuna bodaboda afu kuna lori lile. Lile lori unaambiwa limeingia chini ya uvungu wa bodaboda. Yule mwenye bodaboda, yani yule mwenye lori. Uwezo amini teacher, unaambiwa muangalie mara mbili mbili. Cha kwanza amevunjika vunjika nywele bro. Cha pili unaambiwa yani ule utumbo umetoka kwenye kucha huko. Jana sijala kia Mungu na yaani jana sijala kabisa sijala. Uwezo uangalie mara mbili mbili mwalimu. Mwalimu, mimi leo kuja shule tu leo afadhali ya Mungu majaliwa. Jana nimeota karibu mara 3 mara 6 mara 12. Mimi huyo huyo.
Jamani, mpigieni makofi. Kila siku mimi nawaambia nyi watoto mna vipaji. Kila anayemgusa cheza hivi exactly anapatia. Sasa nikisema kwamba nichague mmoja mmoja, niseme huyu ni zaidi ya huyu, nitashindwa kwa sababu kila mmoja ana kipaji kwa nafasi yake. Lakini mkuu ameniambia nisifundishe leo. Kwa hiyo tulizeni munkari, kuweni wapole. Kama mgeni akiwahi kuondoka na kama hakuna mwalimu, niombe Monta aje kuniita, tutakuja tutaendelea na kipindi chetu, sawa? Tutaonana.
Mwalimu Magesa, vipi, mbona una mawazo?
Naam. Nasikia tu uchovu kidogo, nimekaa hapa napunga upepo.
Sio kawaida yako lakini.
Nimeona nikae tu mwenyewe hapa angalau nione namna gani naweza kupata kutulia.
Naona umekaa kinyonge, una mawazo sana eh?
Nawaza jinsi ambavyo nitapata kuelewana na kupatana na mwalimu mgeni. Yaani natamani hata hilo swali lifanyike sasa hivi tu hapa, mimi itokee nimeelewana naye.
Usiwaze sana.
Mambo yanizonga yaishe. Kwa kweli mimi napata tabu, unajua. Mtu unakaa utulii, mfululizo wa matukio. Unaona eh?
Usiwaze sana, mambo yatapita na yatakuwa sawa, sawa?
Basi naomba hili swali lifanyike litokee tu, yani kama hivi afisa elimu akija, yani Yaani natamani nasubiria hicho kitu nakitazamia.
Usijali, mambo atakuwa sawa, utaelewana na mwalimu mgeni.
Sawa, nashukuru kwa kunitia moyo. Niko hapa natulia nasubiri labda hilo swali litafanyika, afisa elimu atakuja.
Usijali, kuwa na amani sawa?
Asante sana, nashukuru sana.
Ah, utakuwa poa.
Haya, asante sana.
Na bye.
Haya, poa, asante.
Naanza mimi kuongea. Naanza mimi, naanza mimi, naanza mimi.
Habari gani?
Tumekaa ofisini, tumejificha, tukamsikia afisa elimu leo anakuja. Kwa kashafika tayari, anakuja kumkamata mwalimu mgeni katika mazungumzo yao anaongea.
Mimi nilijua huyu ataongea vibaya hivyo hivyo, yani alivyoongea hivyo ndio hivyo hivyo, nilijua atakosea. Kweli tulikuwa kule staff tumesikia habari. Mwalimu mgeni anataka kukamatwa. Eti mwalimu mgeni eti mchana anataka kukamatwa. Eti nani anasema mwalimu mgeni? Sasa nyie mtakubali kule apeleke jela jamani? Basi tushikamane.
Hivi Madam Esther, ili swala la mwalimu mgeni na mwalimu Magesa, unafikiri itakuwaje na leo afisa elimu anakuja?
Viki, mambo yametokea mengi sana. Yaani hata hatuelewi. Labda akija tutapata ufumbuzi.
Jamani, mambo zenu?
Poa.
Mpo busy bwana.
Tupo tunapiga story hapa.
Hamna hata sita kukaa hapo, ngoja nichukue kiti. Vipi vipi?
Poa, niambie.
Safi bwana madam.
Niambie.
Da. E bwana.
Mishemishe vipi?
Taratibu sana. Lile jambo bwana nimelifanya ipasavyo kama mlivyonituma.
Ndio.
Lakini mwalimu mkuu aliniambia kwanza awali kwamba kutakuwa na mgeni hapa shuleni kwetu.
Tumesikia hizo.
Afisa wa elimu, lakini kaniachia tu majukumu ya kuhusu kusimamia hili kwa niaba yake.
Kwamba yeye hata kuwepo.
Lakini kwenye ile jambo bwana mwalimu Makingi nilikuwa tayari nimekwisha kuanza kufuatilia, lakini nikakuta tayari serikali na wenyewe wapo kulifuatilia hili jambo, kwa sababu kumbe tayari kesi ipo hadi kwa afisa elimu.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi tu hapa ni kusubiria tuone hatima yake, japo za chini sana zinasema kwamba mwalimu Makingi amekimbia na yupo anatokomea Zanzibar huko. Kwa hiyo ngoja tuone, kwa sababu serikali na mkono mrefu.
Kwa hiyo bado hawajamkamata au washamkamata?
Of course kama anakimbia sijajua kama nini kitatokea hapo, lakini na imani serikali watampata.
Kweli kabisa.
Bwana yangu.
Hivi nyinyi mmesikia hili jambo la kuhusiana kwamba afisa elimu anakuja hapa shule?
Ndio.
Mimi na wasiwasi nalo, nahisi kama mwalimu gani anakuja kukamatwa. Lakini mimi mwalimu gani akija kukamatwa, mimi nipo lazima niache hata shule, sikubali. Au nikafungwe naye tu, sikubali. Nyinyi mnakubaliana na hilo?
Yaani mimi mzee, yaani kama mimi. Yaani hata shule nakwambia nitaacha kwa ajili ya mwalimu mgeni. Yaani lazima nitafukuzwa shule kwa sababu mwalimu mgeni anainua vipaji vya watu. Yaani ndio analeta vipaji hapa shuleni.
We, mimi akaenda gerezani. Bora tuna gerezani yote kuliko kubaki hapa.
Yaani mimi ninavyompenda mwalimu mgeni akifungwa, yaani mimi nipo lazima mimi nikafungwe naye au niache shule nikae nyumbani, lakini sio kwa mwalimu mgeni.
Sikia Veti, nikwambie. Nadhani umesikia ujio wa huyu afisa elimu. Na inasemekana kwamba amekuja hapa shule kwa ajili ya mwalimu mgeni. Sasa endapo mwalimu mgeni akaondoka, endapo mwalimu mgeni akafungwa, hatutoishi kwa amani hapa shule. Nielewe kabisa, tunakwambia hatutoishi kwa amani hapa shule. Maana nasikia sikia tu unamzushia kuhusu hilo furushi lako. Sasa nakwambia tena, hatutoishi kwa amani. Au mnasemaje?
Ndio, tunampiga huyo. Shikana. Kula ngumi ndio unabadilika sura.
Sikieni niwaambieni, wala haina haja ya kunizomea zomea hapa. Kwanza hilo swala labda wewe tu ndio hujui. Nishawaambia ukweli wote kuhusiana na hili furushi langu. Umenielewa? Nimeanza na mkuu wa shule, nikamwambia mwalimu mgeni mwenyewe, nimemwambia kina Madam Esther. Yaani kwa mwalimu mgeni hahusiki kabisa kwenye hilo. Kwanza hata mimi mwenyewe najuta kwa nini nilimsingizia. Najuta kabisa kwa sababu tu nilikuwa natafuta sehemu kwamba nitasaidikaje. Wala haikuwa nia yangu kabisa.
Ina maana Feto nataka kuniambia mwalimu mgeni tena hawezi kukamatwa?
Atakamatwaje? Hana kosa.
Hapo jamani mnasemaje?
Hapo sawa, bila hivyo angeuponza huyo.
Ah, samani sana Feti kwa sababu tulikuwa tunahofia, maana wewe ndo ulikuwa unasikia pia unamzusha zusha kuhusu hilo furushi, lakini kama kweli umwambia ukweli walimu na kila kitu kipo wazi. Tunakushukuru sana, tusamehe kwanza, tunashukuru. Jamani, twendeni darasani. Twendeni darasani. Tuondoke Feti, tuondoke.
Wanafunzi Maarifa oye! Oye! Mbele yenu tupo na ugeni na ni afisa wa elimu katika wilaya yetu hii, na tuna kikao hapa cha dharura. Ndugu afisa elimu, mbele yako ni wanafunzi wa kidato cha tatu, na ikiwa mimi kama mwalimu mkuu msaidizi nipo hapa kumwakilisha mwalimu mkuu, na mwalimu wetu mkuu kapata dharura. Kwa hivyo ndugu wanafunzi, tusikilize wito ambao ameujia hapa ndugu afisa elimu.
Karibu mkuu.
Asante mwalimu. Wanafunzi hamjambo? Marhaba. Masomo yanaendeleaje? Okay, asante. Nimekuja kuitika wito wa mkuu wenu wa shule ambaye aliniomba nije shuleni kwenu hapa shule ya sekondari Maarifa kwa ajili ya kupata usuluhisho wa mgogoro ambao ulikuwa unaendelea miongoni mwa walimu kwa walimu, walimu na wanafunzi. Na awali nilipendelea sana kukaa na walimu peke yao, lakini nikaona kwamba ni vizuri jambo hili tujumuike sote ili tuweze kufikia suluhisho jema. Ujio wangu huu ni kuja kufanya usuluhishi au upatanishi baina ya mwalimu Mgeni na mwalimu Magesa. Kwa uchunguzi uliofanywa na ofisi yangu, tumegundua kwamba mwalimu Magesa amemkosea sana mwalimu Mgeni. Tuhuma zilizotolewa au zilizoelekezwa kwa mwalimu Mgeni hazikuwa na uthibitisho wa kutosha. Kwa sababu hiyo, nimekuja hapa ili kuleta upatanisho baina ya mwalimu Mgeni na mwalimu Magesa, na nyie nyote humu muwe mashahidi. Iwapo usuluhisho hautapatikana, basi hatua za juu zitachukuliwa. Kwa hiyo nawaomba mwalimu Magesa na mwalimu Mgeni waje mbele yetu ili watuthibitishie kwamba hawana dukuduku na hawana mahusiano mabaya tena katika utendaji wao wa kazi. Naomba mje huku mbele. Walimu nimewaita hapa mbele ili niweze kujithibitishia na kujiridhisha kwamba tumefikia mwafaka wa jambo hili. Mwalimu Magesa, umemkosea sana mwenzako mwalimu Mgeni. Sasa nataka nipate uthibitisho mbele ya hadhara hii kwamba jambo hili limefika mwisho. Je, uko tayari kumuomba msamaha mwalimu Mgeni?
Ndiyo, niko tayari.
Haya, naomba umuombe msamaha.
Ndugu afisa elimu, walimu wenzangu na wanafunzi wote kwa ujumla, ninashukuru sana kupata fursa hii ya kumuomba msamaha mwalimu mwenzangu Mwalimu Tusuvile kwa namna ambavyo nilimkosea. Ilikuwa si jambo jema, nilimzushia kwamba yeye ni mchawi na kwamba yeye ni malaya, lakini yale yote yalikuwa ni kwa sababu binafsi katika namna ambavyo nilikuwa na mtazamo kuhusu yeye. Kwa hiyo nilikuwa naomba Kwa namna yoyote aone namna katika moyo wake apate kuona anavyoweza kunisamehe. Naomba msamaha.
Mwalimu Tusu, vile umemsikia mwenzako nilivyomuona amekuomba msamaha kwa moyo wake kabisa, ameridhia kabisa kwa moyo wake wa ndani kabisa, amekuomba msamaha, anataka jambo hili liishe. Umeridhia?
Ooh, hey, hey. Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mimi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane, na pia tushikane mikono, yaliyopita hayana nafasi, mi kwa moyo mmoja ukurasa tuanze. Don't worry, nimekusame, nimekusame, mikiro safi, nimekusame, nimekusame, nimekusame. Sisi wote ni walimu, nimekusame, nimekusamehe.